Dozen Selection.
Karibu sana, hii ni Get to Know ya Dozen Selection. Mapema leo makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris akiwa nchini Ghana alitangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa atatoa playlist ya nyimbo zake katika mataifa matatu ambayo atatembelea kwenye ziara yake hapa Afrika. Mataifa hayo ni Ghana, Tanzania pamoja na Zambia. Baada ya ujumbe huo, mtandao maarufu wa Billboard umeitaja orodha hiyo ya wasanii wa nchi hizi tatu na nyimbo zao ambazo wapenzi wa muziki duniani wanaweza kuzisikiliza kupitia Spotify na platform nyingine, lengo likiwa ni kukuza wasanii na mdundo wa Kiafrika hususan kutoka kwa wasanii wa Ghana, Tanzania pamoja na Zambia. Wasanii wa Tanzania ambao wamo kwenye orodha hiyo ni pamoja na Harmonize, nyimbo ni Single Again, namba 2 ni Zuchu, Utaniua, Alikiba, Mahaba, Jay Melody, Sawa, Mbosso, Shetani ambayo amemshirikisha Costa Titch, Jux pamoja na Marioo, Nice Kiss, Darasa, Nobody, Marioo pamoja na Aba, Lonely, Platform pamoja na Marioo, nyimbo inaitwa Fall. Kwenye orodha yake hiyo ya mataifa matatu inamaanisha Kamala Harris amechagua nyimbo nyingi zaidi kutoka Tanzania, lakini pia kwenye orodha hiyo msanii Marioo ndiyo amejitokeza kwenye nyimbo nyingi zaidi. Marioo amejitokeza katika nyimbo tofauti tatu zikiwa ni Nice Kiss aliyoshirikishwa na Jux, Lonely akimshirikisha Aba na inapatikana kwenye albamu yake, lakini pia Fall ambayo ameshirikishwa na Platform. Hii ni Get to Know ya Dozen Selection and of course mimi ni PD Gwai. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates. I'm out.